Mtazamaji wa Ruvuma TV Online, karibu katika mahojiano haya ambayo tutaangazia kutokana na taifa kuwa katika maombolezo kwa siku 21 baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia tarehe 17, na tunajaribu kupita mitaani na kuzungumza na moja ya wadau wa maendeleo, wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wapo katika mkoa wetu wa Ruvuma, na nimepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya Prima Auto Garage, na hapa atajitambulisha jina lake na yeye atatoa maoni yake kutokana na hichi ambacho taifa kimetukuta kwa sasa, na tukiwa katika majonzi haya, na tunafahamu rais amekwisha kuapishwa, aliyekuwa makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu watazamaji wetu na wafuatiliaji wa Ruvuma TV Online, wanapenda kusikia chochote kutoka kwako kutokana na hichi ambacho kimetokea katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu.
Nashukuru sana. Mi naitwa John Donasian Njau, ndiye mkurugenzi wa Prime Automobile Garage, wakala wa Toyota pekee hapa mkoani Ruvuma. Kwa kweli kilichotupata Watanzania ni jambo ambalo lina masikitiko, lakini kama watu wa imani tunatakiwa kujua kwamba kuna kufa, na hivyo tunatakiwa tuendelee kujiimarisha na kuwa wamoja katika kujenga nchi yetu. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa John Joseph Magufuli alikuwa ni rais ya awamu ya tano na sasa ametutoka. Hatuna uzoefu wa rais akiwa madarakani, akiwa anafanya kazi, alafu anafariki ghafla. Hatukuwahi kukutwa na tatizo kama hilo. Hata Nyerere alikufa wakati ambao tayari kuna awamu mbili zimepita. Na wengine pia walikuwa kama Mheshimiwa Mkapa alifariki wakati ameshaacha majukumu. Kwa hiyo kwa huyu kwa kweli ni jambo ambalo ni pigo, na nadhani hata viongozi wenzake watakuwa na mshtuko mkubwa, kwa sababu yako mengi yalikuwa yanapangwa na pengine wakawasiliane kesho yake au wiki inayofuata na kadhalika. Hivyo ni pigo kubwa sana kwa ngazi zote. Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba ni jambo ambalo linahuzunisha na linanipa wasiwasi wakati mwingine, lakini naona kama pia Mungu ametupatia fursa. Ametupatia fursa kwa sababu kwanza tunajifunza mambo mawili. Wakati wa kampeni, mtu anatangaza sera zake ya chama fulani na anaelezea mgombea mwenza ni nani. Lazima tuelewe maana yake sasa ni nini. Kwa sababu kuna wengine tuliona kwenye majukwaa wanaongea kihunihuni tu. Yaani mgombea mwenza kwanza hapati nafasi ya kujitangaza, makamu wa rais maana yake hapati nafasi ya kujieleza kwenye majukwaa, lakini hatumfahamu. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaja kutokea tatizo kama hili, tukajikuta kwamba yule aliyechukua nchi sasa hana maadili, hana sifa. Lakini tulikuwa tunaangalia mtu mmoja yule alikuwa anaomba urais. Hatukuangalia yule msaidizi wake. Sitaki kutaja chama fulani, kuna mmoja ambaye alipandishwa jukwani, lakini maneno aliyoongea pale na matusi ilionyesha kabisa huyu sio kiongozi. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania kwamba tuelewe wakati tunachagua chama au mtu fulani kuchukua madaraka, tuangalie pia yule makamu wake. Ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa sababu tunaweza tukaingia kwenye matatizo makubwa. Lakini jambo lingine pia ni, je, sisi wa Tanzania tumeshafikia mahali tukatengeneza mfumo wa uongozi? Kwa sababu kama kuna mfumo wa uongozi kama Marekani, wala haina shida. Kuna mambo ambayo yameshapitishwa yako kwenye maandishi, haina tatizo. Wao wanafuata zile sera. Lakini kama mawazo ni ya mtu mmoja, akiamka leo anasema hili, hamjui kesho atasema lipi, basi unakuta nchi lazima itayumba. Mheshimiwa Magufuli kwa kweli alisimama yeye kama swala la kuhamia Dodoma, mimi na imani sio swala la sera za chama. Kwa sababu sera chama hicho kimekuwa madarakani muda mrefu, hakikuweza kufanikisha hilo. Maana yake ni yeye alisimama kama yeye. Swala la Stiegler's Gorge la kujenga lile bwawa, siamini kwamba ni swala la chama au mkakati wa serikali. Si kweli. Ni mtu mmoja ambaye alisimama na akathubutu. Na hivyo hivyo kutengeneza hii reli ya kisasa na kadhalika, au ununuzi wa ndege. Kwa hiyo ni lazima Mambo ambayo yanakuwa yanapitishwa sasa tuyaweke kwenye kumbukumbu rasmi au kwenye maandishi, kiasi kwamba hata kama mtu anachukua nchi basi tumwajibishe kwa kutoka nje ya mstari ule ambao ulishawekwa na waliomtangulia. Hivyo hili ni funzo kwa Tanzania, tujifunze namna ya kuendesha nchi. Magufuli ametuonyesha njia, na mimi nasema kwamba naamini kwamba Mungu alitupenda akatupatia huyu kiongozi ambaye atafungua milango. Sisemi kwamba viongozi wengine hawakufanya kazi, walifanya kazi, lakini huyu uthubutu wake ulikuwa ni hali ya juu sana.
Labda hapa mtazamaji angependa kujua pale ulivyozungumza kwamba kuna baadhi ya hizo kampeni zinavyofanyika, basi ni vizuri pia hata hawa wasaidizi wao kupita kwenye hizo kampeni.
Yes.
Na makamu wake ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anazunguka, na hata hapa katika mkoa wa Ruvuma alifika na kanadi zile sera zile zile ambazo pia rais mwenyewe ambaye ni hayati sasa alikuwa anazizungumza. Unadhani kwamba kutokana na kuzunguka kwake kule atakuwa amejifunza mengi na bila shaka amejifunza kitu kutoka kwa rais aliyemtangulia?
Kwa upande wa huyu aliyeingia, mimi sina wasiwasi kwa sababu kwanza amekuwa madarakani kwa miaka mingi sana. Kuanzia Zanzibar huku, baadaye akaja huku bara pia, na akawa anachanganyika na viongozi wengine. Sina wasiwasi. Wasiwasi wangu mimi ni pale ambapo mtu anaibuka kusikojulikana, alafu anaanza kunadi sera na watu wanashabikia, lakini hawaangalii pia yule ambaye atakuja endapo yeye ataingia kwenye tatizo lolote la kimaisha. Kwa hiyo mimi nasema hili ni funzo kwamba tuwe wapana zaidi katika kuangalia na tutafakari. Ndio maana yangu hasa.
Na labda unaona kwa mwananchi wa kawaida au wananchi wa kawaida katika mkoa wetu wa Ruvuma, na nyinyi kama ambapo wananchi wengine wanahuzunika kote Tanzania na hata wale walioko nje nje, wale ambao walikuwa wanamfahamu Rais Magufuli vizuri, wananchi wa kawaida katika kazi za maendeleo na kujenga taifa letu la Tanzania, tujifunze nini kutoka kwa rais aliyefariki au hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Yako mambo mengi sana ya kujifunza kwa kweli. Uzalendo ni jambo la kwanza. Mheshimiwa Rais aliangalia sana gharama za uendeshaji na hata alikuwa hataki kufanya ziara za nje bila sababu. Aliamini mabalozi walioko kule wanatosha. Na kwa kweli ukiangalia mfumo wa serikali, balozi ni mwakilishi wa nchi, si lazima rais akaenda pale. Kwa hiyo kwanza huko kwenye kubana matumizi. Pia akaangalia kwamba Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi ndani ya nchi zingine. Sasa inakuwaje nchi haina mifumo ya miundombinu kwa mfano, haina udhibiti wa mali zake, haina utaratibu wake wa wananchi wake jinsi gani waweze kuishi na kadhalika. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano suala la corona, Mheshimiwa Magufuli alituonyesha njia kwamba Watanzania tukisema tuna lockdown, maana yake tunajitengenezea makaburi moja kwa moja. Tutakufa kwa sababu ya kiwango cha uchumi wetu, vipato vyetu na kadhalika. Kwa hiyo aliweza kutengeneza sera nje ya wale ambao waliona kwamba anachokifanya ni tofauti na wengine. Kwa sababu viongozi wengine wanaigana tu kwamba huyu afanye hivi basi na mimi nafanya hivi. Yeye alithubutu. Au wengine wanachukua makampuni ya nje kama ya ndege, wana paint, wanakubaliana kimkataba, wanapiga rangi za zile ndege na kuandika jina la nchi husika. Lakini kwa kweli asilimia kubwa sana unakuta inaenda kwenye ile kampuni kubwa ambayo ndio wenye ndege. Lakini Tanzania imenunua ndege zake. Kwa hiyo yako mengi ya kujifunza kwamba uzalendo katika nchi yetu ni jambo ambalo tunatakiwa tuliweke mbele sana, na watu wetu kwa ujumla kwamba waishije, wapate vipi kipato, ni jambo ambalo pia tunatakiwa tulizingatie. Wafanya biashara yako mengi ya kuzungumza, kwa sababu tukiangalia wamachinga waliruhusiwa, walipata nafasi kubwa sana ya kuweza kujitafutia. Ndiyo ziko kasoro mbalimbali ambazo tunaweza tukaziona, lakini siku zote safari ni hatua. Alichoanza basi ina maana kwamba yalikuweko mambo ambayo tunaweza tukawa tunarekebisha kadri ya mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo yako mengi.
Labda wito wako sasa katika kipindi hiki kigumu kwa taifa na nchi kwa ujumla.
Kwanza nafahamu kuna watu ambao walikuwa wametofautiana na yeye katika mtizamo. Hao Nao ni wakati wao wa kurudi nyuma na kushirikiana na serikali ambayo iko madarakani. Haina maana yoyote ya kutengeneza mpasuko ndani ya nchi. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza kwa wale ambao waliona kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na mapungufu fulani fulani na kadhalika, ni nafasi yao ya kushirikiana na serikali ambayo sasa inaingia madarakani, na wao wakatoa maoni yao ili tukaweza kuijenga nchi kwa pamoja. Si swala la kulumbana, haitatusaidia. Huo ni wito wa kwangu. La pili pia, kama nchi ambayo tuna mawaziri, tuna bunge, tuna mahakama na kadhalika, yako mambo mengi ambayo aliyafanya ambayo tulikubaliana naye. Tusije tukaanza sasa kuanza kupinga kwamba hili hapana, lile sawa, lile sio. Si sahihi. Ni lazima yale yote ambayo tuliridhia wakati ule basi tuyafanye. Yaani kwa mfano ile miradi mikubwa mikubwa yote inatakiwa tuweke mikakati tuweze kuyafanyia kazi. Lakini sio kuacha kwa sababu muhusika mmoja ametoka. Makao makuu ya nchi ni Dodoma, tulisharidhia. Ingawaje iliridhiwa miaka hiyo ya 70 huko, lakini haikuwezekana kutekelezeka kwa sababu ya budget. Lakini kwa sasa alishaanza na tumeshawekeza kiasi kikubwa sana, basi hakuna kurudi nyuma. Hivyo natoa wito kwa viongozi ambao sasa wako madarakani, kwa serikali kwa ujumla, isirudi nyuma katika jambo lolote ambalo tumewahi kulipigia makofi, tumewahi kushangilia wakati kiongozi wetu shupavu alikuwa mstari wa mbele.
Na mtazamaji wa Ruvuma TV, tunafika tamati ya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa Prime Auto Garage John Donasian Njau hapa eneo la Sido Songea. Haya yalikuwa ni maoni yake, na kama ulivyomsikia na umekuwa ukifuatilia mahojiano hayo kwamba ni lazima taifa tusimame na kusimamia yale ambayo yalianzishwa na huyu ambaye amekwisha kututangulia. Asanteni na endeleeni kutufuatilia.